Jingine la mwisho, ndugu zangu, kule kwenye semina ya Moshi, katika klipu moja nilisikiliza na ijibu hii kwa sababu nimetajwa. Unaona eh? Lau kama sikutajwa wala singeijibu, kwa sababu kumeshaingia shubha ndani yake. Kuna kijana mmoja mwenyewe ajinasibisha na usalafi, kaleta maoni au nasaha kwa njia ya karatasi. Kasim Mafuta kaisoma ile karatasi, lakini kwa muktasari ni kwamba yule kijana akasema, jamani, mnafanya semina hii kubwa kama hii ambayo yeye kwa utafiti wake imewagharimu karibu milioni 30, anavyosema huyo kijana, lakini mbona kila siku tunaona mada ni hizo hizo tu na mashehe ni hao hao tu? Kila ukisikia semina Kasim Mafuta, Abu Hashimu, nani, Meli, hawa masalafi wengine wako wapi? Sijui Sheikh nani Mujahid alishiriki, hatujamsikia, mimi sijamsikia. Kijana huyu kaingia, mbona mashekhe ni nyinyi tu, alafu mada ni hizo hizo tu? Mimi napendekeza kuna haja hivi sasa, tuna vijana wa kisalafu wa sunna wako wengi wamemaliza vyuo vikuu, wamesomea uchumi wa Kiislamu. Mwaonaje mashekhe mkawapa vipindi na wao katika semina wakazungumzia uchumi wa Kiislamu kwa lengo kuwataka vijana wajikwamue kiuchumi, hasa kulinganisha na hali tuliyokuwa nayo. Kwa sababu leo tunafanya semina, baada ya hapo hawa maustadhi waliokuja hapa wakirudi hela za wake zao na watoto wao hawana, inabidi waombeombe. Sasa kuna haja katika semina kama hizi mtutulie mada hizi za kuwafundisha watu mirathi, kufundisha watu uchumi wa Kiislamu na nini. Maana ya maneno yanakuja haya. Sasa mkiangalia yana ubaya jamani,
Sema tunatamani kuhudhuria hizo semina, ila ukiangalia ratiba unaona mashekhi ni wale wale, vitabu ni vile vile, alafu akaandika shurutu la ilaha illa Allah, nawaqidul islami, jamaatu tablighi, jamaatu ikhwani almuslimin. Sijui kama huyu ni salafi mwenye maneno hayo, wallahu a'lam. Asema tunao vijana waliomaliza mavioni, wapo katika sunna, wasomi wazuri, ifike wakati wapewe vipindi kwenye hizo semina, waelezee masuala ya uchumi wa Kiislamu, jinsi ya kufanya mikataba ya kibiashara, jinsi ya kugawana mirathi ha? Pia akaandika tena, ifike muda watu wa sunna katika mabano masalafi tuwe tunaandaa semina za kuelezea vijana ni jinsi gani kijana wa kisunna atajikwamua kiuchumi. Dawa inahitajia uchumi uliothabiti. Dawa inahitajia watu wenye uchumi mkubwa. Dawa inahitajia matajiri. Tutengeneze matajiri wa kisalafi kupitia semina zetu tunazoandaa. Mbona tunao vijana wasomi wakubwa kwenye hizo sekta, ila hatuwapi vipindi kwenye marakizi zetu? Tuamke, maisha yanabadilika. Oho, hivyo hivyo nasoma eh? Sikia Abu Khattabi, Abu Hashim, umesikia? Lakini pia akaelezea makadirio kwa makisio yake kwamba nimefuatilia gharama za uendeshaji wa semina ya Moshi ni zaidi ya shilingi milioni 30 kwa siku 5. Nasoma tena hapo. Hapo hapo kuna vituo zaidi ya 10 vinahitajia michango ya ujenzi, kama walimu zaidi ya 100, kuna walimu zaidi ya 100 hawana posho. Kwa nini pesa hizo zisambazwe? Alikusudia zisambazwe, kakosea, kwa nini zisambazwe kwenye vituo hata vitano vikasaidia ujenzi au kusaidia posho za walimu. Baada ya semina walimu wataanza kuomba pesa ya kula na familia zao. Da, inaumiza sana kwa mwenye uelewa wa mambo.
Yana ubaya kwamba jamani, Maadi Imam Shafi kuna haja hapa, walizungumza sana na Sheikh Ali, kuna haja ya kuweka masomo ya kiufundi, kazi za mikono, Kwa mfano ujasiriamali au seremala, tuliwahi kufikiria hivi kwamba hawa vijana watakwenda mwisho watakwenda kuombaomba, pengine watageuka watu marukati wakubwa hivi sasa. Kila unayemuona weka mabango sasa, ruqya mujarabu iko hapo. Unaona? Angalau wafundishwe ujasiriamali. Sasa mtu akitoa rai kama hii, jamani, ni mtu wa kulaumiwa huyo? Basi hamwezi kuamini shekhe, ningependa muitafute hiyo kanda alivyotukana huyu kijana. Kasim Mafuta asema mimi nina wasiwasi kama huyu ni salafi. Maneno ya kijinga namna hii.
Alikuja nani hapa akawafundisha? Hao Secular wenyewe hawana hela wengine. Mtu kamaliza na digrii yake atembea uchumi hana sumni mfukoni. Kijana kamaliza darasa la 7 au hata kusoma skuli au na form 4 yake, alhamdulillah Allah kamfungulia. Sasa wewe na hiyo digrii yako utakuja kumfundisha nini? Tafuta hela kwanza wewe. Wewe mwenyewe umeshindwa kutafuta pesa. Unajua hapa si hivi kwa hivi. Kwa sababu unasema bookkeeping si wapi, kwa upumbavu mtupu. Umekutia umaskini. Sisi hatuna nafasi hiyo. Usiletee ujinga. Umeelewa? Kwa hiyo watu kama hawa watakiwa wapigwe vita kwa sababu ni waharibifu. Lao wangekuwa wanataka kutengeneza, wangewaona wahusika.
Watu wengine wataona eti amelipa la maana. Sisi tuache asili yetu tauhidi, tuache nani, tuende tukafundishe mambo ya uchumi, alafu waje watu wafundishwe riba hapa, tuyafanyaje? Ageuza maneno sasa.
Utuletee wasekula hapa. Watufundishe namna ya kula riba. Mimi sielewi mtu huyu anafikiriaje.
Wakati kijana alisema waletwe vijana wafundishe watu uchumi wa Kiislamu. Sasa uchumi wa Kiislamu una riba, una kamari. Asema wako vijana wamebobea hivi sasa, wapo na wapo kweli vijana waliosoma iktisadi lislami. Siku hizi kuna vyuo vina iktisadi lislami wanafundishwa watu benki za Kiislamu na nini, wapo. Basi bwana alipotukana huyu sasa, baadaye baada ya kusambikwa maneno mabaya kama haya na kwamba sisi tutajishughulisha na elimu ya sharia, mambo haya hayatuhusu, akasimamishwa huyo shekhe ambaye asili yake ni mtu wa Tamta, ni kijana wa Tanga, wenyewe wamuita mzee kwa umri wake sasa kulinganisha na wao. Akasimama asema, nyinyi, wewe shekhe wasema huenda ni salafi, mimi nasema ni hizbi.
Kwa kweli nashukuru Sheikhana Abul Fadhl bihadha ar-raddi al-qayyim aliyomfanyia huyu hizbi. Mi sisemi kama pengine ni salafi, mi nasema huyu ni hizbi, kwa sababu haya ni maneno ya kihizbia haya.
Katika jumla ya matusi aliyomtukana, si vizuri kuyataja hapa, lakini kwa hakika maneno mazito sana. Asema huyu bwana mambo yake akawapelekea mahisbi wenziwe kina Barahiyan. Haya mambo ya ushauri aliyotoa kayachukulia kwamba ni uhizbi kuwafundisha watu, maanake wamekandia sana elimu ya Secular. Sisi tufundishe Secular, sisi hapa sisi tumebobea katika mambo ya sharia na nini. Unaona hapa ni mahala pa kuweza kuzungumza mambo haya. Sasa baya zaidi kienda anasema asema huyu aweza akawa ni mulhid. Neno baya, mulhid kafiri.
Penda uchukie, lakini hili jambo hatutoliacha kwa sababu hii ni dawa salafia. Nenda katafute mahizbi wenzako kina Barahiyan wafundishe huo uchumi. Sisi hatutawacha jambo hili. Hii ni dawa salafia almubaraka almasuma. Huu mtu mjinga huyu, mtu mjinga ni adui wa dawa huyu. Huyu ni adui wa dawa bila shaka, ni katika ansar a'da'u sunna, sio ansaru sunna, a'da'u sunna. Hawa ni katika hawa. Kwa ndugu zangu Waislamu, msifuate maneno yake huyu mwenye chuki na dawa salafia. Msisikilize maneno ya mtu huyu ambaye ni jahil, mjinga mkubwa.
Msisikilize maneno mtu ambaye ni munharif, msisikilize maneno mtu anaweza kawa ni mulhid.
Sasa ninachotaka kusema, hadaa wanapewa vijana, hadaa wanapewa vijana, kwa sababu hili swala tulizungumza siku nyingi sana kwamba markazi ya Pongwe inapinga sana watu kusoma mambo ya sekula. Aliwahi kuifananisha shule yetu ya Arafa kwamba inazalisha watu wa madisko. Aliwahi kusema haya maneno, na kwamba hizi shule hizi zote maslahi ya Barahiani, yeye kazi yake dunia tu anataka kwamba hizi shule zote eti mali yangu mimi, kazi yangu mimi, kila ada zikiingia mimi na watoto wangu basi. Hajui nidhamu ya taasisi ilivyo, shida ya mashule yetu yaliyopo, lakini tuhuma ambazo hazina hoja za kielimu. Sasa ninachotaka kuambia, mtakuja kushangaa, huyu bwana baada ya kuwa kwanza alitupinga sisi taasisi bidaa, taasisi bidaa, kaanzisha taasisi hii hapa, katiba yake inaitwa The Registered Trustees of Ibn Taymiyyah Salaf Foundation, makao yake yako Pongwe. Sasa taasisi inataja malengo na namna ya kutekeleza malengo. Sasa sikilizeni lengo lake moja katika malengo yaliyopo katika hii taasisi. Nitaisoma kwa ung'eng'e hapa, lakini nitawafasiria kwa sababu imeandikwa kiung'eng'e. Unaona eh? Asema katika mlengo la saba ile la saba la sita ile, to impact Islamic knowledge. Katika malengo ya taasisi yao ni kuleta athari katika jamii elimu ya Kiislamu, kwenye mibano religion and secular, elimu ya dini na secular. Secular maana yake biology, chemistry, physics, mathematics, unaona eh? Sasa si ndio katiba hii inasema hivi kwamba moja ya malengo yao watafanya hivyo. Halafu katika utawala wa taasisi wamesema wameanzisha department ya Department of Pre-Primary School Education, Pre and Primary School Education, Secular and Religion. Tena safari wameanza na secular alafu religion, kwamba wataanzisha nani shule za nasari na maprimary, elimu ya secular na ya dini. Haya, hivyo hivyo kutaanzishwa kitengo cha sekondari na elimu ya juu, kutakuwa na sekula na dini. Tena hili sekula hatulitumii sisi, neno baya sana. Sekula maana yake ni elimu inayokataa Mungu. Sisi tunaita elimu ya mazingira au mitaala, lakini ukisema sekula, elimu inayokataa dini. Sasa yeye kaitia kwenye katiba, alafu kwenye semina anasema hatutaki sisi mambo haya, sisi elimu sharia. Nakumbuka Sheikh Muhammad Ayubu rahimahullah, Mungu amghufirie, alitakiwa pale Tamta aeke kitengo cha vijana kujifunza mambo ya jasiriamali, washi, nini. Alisema hadharani, nakumbuka mimi niko hai kijana, namsikia asema nini, bwana, hapa sisi tutafundisha elimu sharia. Eti kuna watu watuambia tujenge mashule. Nini bwana, shule si ukimwi tu. Sasa kumbe hizi ni athari zimeingia katika vijana hawa waliopitia huko. Sasa huku watuambie wanahadaa watu. Ni kweli haya maneno mmeandika kwenye katiba, mmepitisha serikalini au mmeihadaa serikali? Sasa sio khawariji huo, kuzungumza maneno ya uongo kuhadaa serikali, kumbe nyinyi mnapiga vita elimu za sekula, elimu za mazingira. Sasa huyu Abu Hashim naye maskini asema sisi bwana tutafuata, tutafundisha tauhidi tu, fundisha tauhidi na elimu ya sharia. Kwani kuna nabii gani alifundisha biology?
Hii ni da'wa salafia. Da'wa salafia Ni nani katika mitume aliyekwenda kufundisha mambo hayo ya kisekula? Mtume gani alipelekwa katika umma akafundishe mambo hayo ya kisekula anayoyasema yeye? Akafundishe biology, akafundishe nini sijui. Ni mtume gani? Mwanawachuoni gani katika maulama, kibaru ulamai hadhihi al-umma? Tunawajua kibaru ulamai hadhihi al-umma, Sheikh bin Baz rahimahullah, Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, Sheikh Al-Albani rahimahullah, Sheikh Muqbil Al-Wadi'i rahimahullah, na wengineo kina Sheikh Luhaidan rahimahumullah, na hao waliopo hafidhahumullah. Nani aliyefanya da'wa hiyo ya kisekula na kwenda kufundisha geography na biology na nini? Nani? Sasa hii ni da'wa salafia, da'watul anbiya'i war rusul.
Nabii gani? Sasa ukiangalia historia ya manabii wengi walikuwa na mafundi fundi. Kuna Nuh alikuwa na jari, sijui Daudi alikuwa fundi chuma. Yaani ukiangalia hata na maimamu wakubwa hao wengine walikuwa mafundi fundi. Imamu Albani alikuwa fundi wa saa. Sasa si hao tu, kuna Shekhe Muhammad Suleiman al-Muqaddam amezaliwa Iskandaria miaka 50 na kitu. Yeye ni dokta wa kutibu, lakini shekhe tena wa kisalafi, katika mashekhe wa kisalafi Masri ni huyu Muhammad Suleiman al-Muqaddam. Halafu mwingine shekhe, mtashangaa mkiambiwa habari zake, mtamkuta kwenye mitandao, ni Shekhe Al-Munajjid. Jina lake kamili ni Munajjim, Shekh Munajjim ni muhandisi na ni shekhe mkubwa yuko. Sasa ukisema kwamba eti sisi watu wa dini hatushughuliki, bali na mashekhe waliotangulia. Sheikh Razi alikuwa ni tabibu mkubwa na mfasiri wa Qur'an, tafsiri ya Razi mashuhuri. Haya, kuna Ibn Khaldun alikuwa mtaalamu wa elimu ya sociology na alikuwa ni fakihi mkubwa sana. Si ndio mfumo huu? Sasa ukisema eti wewe fuata mahizbu wenzako kina Barahiyan wenye mifumo kama hii, sasa huu ni mfumo wa wema waliotangulia au mfumo wa kihizbi unavyodai? Sasa kweli watu wote waende wakafundishwe dini, yaani dunia nzima hiyo ina mashehe. Nani atatutibu? Nani atatuendesha na ndege? Nani atatutengenezea vitanda? Nani sasa dini gani hii ya Rabbil Alamin? Watu wote wajigeuka marukati, na ndio ilivyo hivi sasa. Vijana wanasoma hawana mahala pa kwenda, wanageuka waganga kwa lugha ya kisuna, wanauza dawa za sunna na rakia mashuhuri tofauti. Jingine sasa niwafurahishe kidogo, hili linahitimisha sasa. Katika jumla haya, vile vile katika vitengo ambavyo vitaanzishwa, Department of Evening Studies, kitengo maalum kitaanzishwa cha masomo ya jioni, nayo yatakuwa ni Secular na dini. Open school hiyo, Mwalimu Imam Shafi. Si mwasoma vijana open school, mwafundishwa nini huko? Si Secular pia, na huku mnachota tauhidi huko. Haya, tatizo liko wapi hapa? Uhizbu uko wapi? Kumbe katiba yao imeruhusu. Sasa tatizo ni nini jamaa? Nawaambieni jamaa, hii katiba si rahisi kuipata. Tumefanya kazi nzito kuipata na hawezi kuikanusha. Katiba yetu popote ukitaka unaipata. Matawi yetu yote Tanzania hapa. Hata wewe ukitaka, si mwanachama, ukisema nataka katiba ya Answari ndio. Kwa nini? Kwa sababu wameitia tia maneno mengi ya uongo ya shubha kufanya watu wawe mbali, wawe na nufuru. Kwa mfano swala la eti wana wanachama hai na umauti. Msikia maneno shubha hiyo, wanachama hai na maiti. Sasa hiyo kipengele chenyewe kinachosema basi kinasemaje? Tawasomea hapa.
Hiyo katiba, mtaona kwamba kweli kuna wanachama hai na maiti. Ehe. Kuna kipengele 13.0 wanachama, aina ya wanachama. Katika taasisi kuna mwanachama binafsi. Huyu ni mwanachama hai mwenye kulipa michango yake na atakuwa na haki ya kushiriki kwenye mikutano mikuu na kupiga kura kwa ngazi husika. Sasa hili neno hai eti wamelifasiri ni kinyume cha mauti. Ukosefu wa lugha udhia mkubwa sana. Hili neno ni tafsiri ya neno la Kiingereza au la Kiarabu. Active member. Active member Waarabu wanasema ni udhu nashit. Udhu nashit. Kiswahili kwa sababu fakiri katika lugha ikaonekana neno ambalo zuri na linatumika neno hai, lakini maksudi yake ni udhu ambaye muathir, anaathiri, ana nashat, ndio amekusudiwa hapo. Sasa hapa hakuna neno maiti, eti kuna wanachama hai na wanachama maiti, hakuna mambo haya. Maneno mengi wameyazuazua kwa ajili ya kuwafukuzisha watu wasishikamane na sisi, lakini mimi naahidi nasema hizi shubha tulizozitaja leo ni shubha chache mno. Kuna shubha nyingi sana zinatakiwa zizungumzwe, na lau kama mtakuja kuniorodheshea, kaeni inshallah baada ya mhadhara huu, haya mnayasikia sikia mitaani yote, Ansari wana hivi na hivi na hivi, sijui kala milioni 200, sijui kafanyaje, unaona haya yote orodhesheni, tutakuja kuyavunja siku moja, yote hayataisha. Lakini leo kwa sababu ya muda, nimepewa muda umeshachupa mpaka muda, nimeambiwa mwisho saa 2, lakini sasa zaidi ya saa 2 itakuwa nimeishilia hapa. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu alaihi wasallam.